Michezo ya Kisa iliendelea hapo jana katika kaunti ya Kwale ambapo nusu fainali ziligaragazwa jana katika uwanja wa Kibubu uliopo Msambweni Bomani. Nusu fainali hizo zilihusisha vikosi vya Milalani Village Unit dhidi ya Vingujini Village Unit ambapo Milalani waliibuka na ushindi huku Kingwede Village Unit wakilaza Vingujini Village Unit B na kujihakikishia nafasi katika fainali hizo zitakazochezwa hapo kesho katika uwanja wa Nyumba Sita. Mechi hizo za jana zilishuhudia mikwaju ya penalti ambapo vijana wa Milalani wanaonolewa na coach Zemba waliibuka washindi baada ya vijana wa Vingujini Village Unit kugonga mwamba, huku hayo hayo yakishuhudiwa upande wa pili kwenye mechi baina ya Kingwede Village Unit dhidi ya Bomani. Matokeo na matukio ya fainali hiyo utayapata hapa hapa SportCity Online. Vile vile orodha ya watakaochaguliwa kuwakilisha wadi hii ya Ramisi katika michuano hiyo ya Kisa utaipata hapa hapa. Kwingineko mtazamaji, katika mechi zitakazochezwa wikendi hii kwenye Premier League ya Ramisi ni kwamba kesho Ijumaa Arsenal FC watakuwa wenyeji wa Digital FC, Jichama FC vile vile wakikaribisha Kisite Simba, nayo Zaire Youth ugenini kwa Nyayo FC, kisha ikimalizwa na Fafada wakiwa ugenini kwa Zwere FC. Mechi za Jumamosi na Jumapili ni kama zifuatavyo. Kwenye jedwali la Ramisi Premier League, Dumna FC wanaongoza kwa pointi sawia na Viva Manyota, huku nafasi ya tatu na ya nne zikishikiliwa na Funzi Pete na Da Warriors. Kwingineko kwenye Ramisi Premier League 2, Magondo FC wanaongoza na pointi 11 wakiwa wamecheza mechi 5. Jichama FC nafasi ya pili na points 10, huku Zaire FC ikifunga nafasi ya tatu kwa alama 9 ikiwa imecheza mechi 4 pekee. Ushindi kwa Zaire FC hapo kesho dhidi ya Nyayo itawapeleka hadi nafasi ya kwanza, lakini hii itakuwa vigumu iwapo Jichama FC wataitandika Kisite Simba kwenye mchezo utakaochezwa kesho.